Familia moja katika kaunti ya Nyeri inalilia haki baada ya mwanao wa umri wa miaka 7 kupatikana akiwa amenajisiwa, kuuawa na kuzikwa chini ya kitanda cha mshukiwa mkuu wa kitendo hicho. Binti mwathiriwa Blessing Tamara aliripotiwa kutoweka siku hiyo hiyo ya Jumamosi. Margaret Kimathi na taarifa hiyo kwa kina.
Majonzi. Ni mamake Tamara Blessing alilemewa na uchungu wa kumpoteza mwanawe. Susan Wanjiru anasema Tamara alitoweka Jumamosi mwendo wa saa 12 jioni alipokuwa akicheza sokoni ambapo mama yake na nyanyake wanafanya biashara. Inasemekana mshukiwa alishiriki katika juhudi za kumtafuta msichana aliyetoweka, hivyo kushtua zaidi familia baada ya kuhusishwa na uhalifu huo.
Hapo ndipo tu alianza kumkosa, lakini nikaenda police station, nikaonekana by 6 alikuwa anaonekana akicheza na paka ya polisi fulani hapo, wakiwa na katoto kingine, but after that sijui kwenye iliendelea, but nilikosa tu mtoto wangu mysteriously, na ni mtoto anajitoaga shule, anajileta tao daily, ni mtoto amelelewa huku.
Mamake aliripoti kisa cha mwanawe kutoweka katika kituo cha polisi na picha za CCTV kutoka kwa majengo ya soko hilo zikaonyesha mshukiwa akitembea na msichana huyo kuelekea makazi yake huko mtaa wa mabanda wa Kiawara. Wakazi walielekea humo na kuupata mwili wa mtoto huyo ukiwa umezikwa chini ya kitanda cha mshukiwa mkuu.
Tulitafuta mtoto huyu usiku hapa town mpaka saa 8 ya usiku tukiwa na watu wengi wa soko, lakini in vain, hatukuona, hatukupata ini kitu. Jana tukakuja tukaamkia tukafanya hivyo, hatukujua kitu. Leo asubuhi ndio msichana mwingine anapika chai alisema aliona huyo kijana anaitwa Niko na mtoto wakienda na huku Majengo. Sasa tukaenda kwa Jeda, watu wakaenda kwa Jeda wakafungulia CCTV, akamuona akiteremka na yeye.
Wakiwa wamejawa na ghadhabu, wakazi waliubeba mwili huo hadi kituo cha polisi cha Nyeri. Hali ya wasiwasi ilitanda mjini humo Jumatatu alasiri baada ya wakazi kumtaka mshukiwa anayedaiwa kumuua kikatili msichana wa miaka 7 aachiliwe ili wamwadhibu. Maandamano hayo yaliongezeka haraka huku wakazi wakirusha mawe katika kituo hicho na kuwasha moto katika mitaa mbalimbali. Polisi walijibu kwa kufyatua vitoza machozi kutawanya umati huo. Biashara ziliathirika na kufungwa mapema.
Mwenye alichukua mtoto wangu achukulie hatua na serikali. Namjua anaitwa Mashana, ni mtu tunaongeaga na yeye, na ni mtoto leo asubuhi aliniuliza Macharia, Niko aliniuliza umepata mtoto mara mbili asubuhi, akijua kwa ukweli yeye ndiye tu ako na mtoto wangu. Hiyo kitu inaniumiza sana.
Kulingana na polisi, mshukiwa huyo Nick Macharia anafanya kazi kama mbeba mizigo katika soko la wazi mjini Nyeri. Polisi walipata jembe na vifaa vingine chini ya kitanda cha mshukiwa vinavyoaminika kutumika katika kumzika mtoto huyo. Macharia amefikishwa mahakamani hii leo huku uchunguzi ukiendelea.
I hope mtoto wangu atapata the true justice. Even in Kenya there is justice.
Margaret Kimathi, NTV.